Clouds Habari Viwanjani, karibu karibu sana hapa, na moja kwa moja nikupeleke Mtwara. Mtwarefa, chama cha soka cha mkoa wa Mtwara ambacho mpaka sasa hakijui hatima ya uchaguzi uliopangwa kujaza nafasi ambazo ziko wazi ikiwemo ya katibu mkuu. Taarifa ya Juma Mohamed inasomwa na Nasibu Mkomo.
Kamati ya uchaguzi ya chama cha soka mkoa wa Mtwara, Mtwarefa, imesema mpaka sasa haijui hatima ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi ya katibu mkuu wala uchaguzi wa viongozi wa mkoa. Clouds Viwanjani imezungumza na katibu wa kamati hiyo John Mapunda ambaye amekiri kuwa janga la ugonjwa wa korona limefifisha taratibu zilizokuwa zikiendelea juu ya zoezi hilo.
Kutokana na barua iliyotoka kwenye kamati ya uchaguzi ya taifa TFF, ule uchaguzi hautaweza kufanyika, na kile kikao katoa baraka kwamba uchaguzi utafanyika kwa nafasi zote kishafikia mwezi wa 4. Kwa hiyo labda sasa hivi tumekwama kutokana na hili janga janga la ugonjwa ambao umeingia. Kwa hiyo hatuelewi huo uchaguzi wa kujaza hizo nafasi zote za Mtwarefa utafanyika wakati gani.
Lakini je, vipi kuhusu gharama ambazo zilifanywa na kamati katika kuandaa uchaguzi huo na hatma ya fedha za wagombea ambao tayari walishalipia fomu?
Gharama zilitumika kwa maana kuchapa makabrasha yale na kwa hojihoji kwenye vile vikao ambavyo vilifanyika. Hizi gharama zilitumika sababu hata wale wagombea walikuwa walitoa gharama za fomu zile kujaza yale mafomu, na hata wao pia walidhurika kwa kiasi fulani. Kile kikao kiliamua kwamba wale fomu zao, kwa vile wao bado ni wagombea, fomu zao zitaingia kwa gharama zile zile ambazo wamezitoa.
Serikali imesitisha shughuli zote za michezo kufuatia uwepo wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19.
Asante Nasibu Mohamed, lakini tuelekee kule barani Ulaya, nchini Ufaransa, ambapo klabu ya PSG imetoa msimamo wake kuhusiana michezo yake ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwamba yenyewe imeamua kucheza michezo yake nje ya nchi hiyo ya Ufaransa.
Paris Saint-Germain ya Ufaransa imethibitisha itacheza michezo yake ya ligi ya mabingwa barani Ulaya nje ya Ufaransa kufuatia nchi hiyo kuzuia shughuli zinazohusu mkusanyiko mpaka mwezi Septemba. Serikali ya Ufaransa imezuia mikusanyiko kutokana na mapambano dhidi ya virusi vya korona, hivyo kupelekea Jumanne wiki hii bodi ya ligi ya nchi hiyo kufuta msimu wa ligi kwa nchi hiyo. PSG ipo kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya ambayo imepangwa kuendelea mwezi Agasti. Mwenyekiti wa PSG Nasser El Khelaifi ameeleza kuwa anaheshimu maamuzi ya serikali na wamepanga kushindana kwenye ligi ya mabingwa nje ya Ufaransa, sehemu itakayokuwa salama kwa wachezaji na maafisa wa timu hiyo. PSG imetinga katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kuwatoa mashindanoni Borussia Dortmund ya Ujerumani. Timu nyingine ya Ufaransa inayoshiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya ni Olympique Lyon. Bado haijatoa msimamo wake mpaka sasa juu ya michezo yake itachezwa wapi.
Naam, Harris Kapiga, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia hapa Viwanjani Clouds Habari.
Jacob, asante sana kwa kutukimbiza huko. Tumekimbia vizuri, tumetoka jasho na tunahisi kwamba afya zetu zimekuwa nzuri zaidi.
Nashukuru sana kaka.
Asante. Asante sana kwa wewe ambao ulichagua Habari Clouds tangu tulipokuwa tumeanza pamoja na sasa tumefika tamati. Kesho pia Mungu akitujalia tutakutana mahali hapa. Muda mzuri, iwe vizuri kwetu pamoja na kwako, na usiku mwema.